Wapendwa hao tunawapokea kwa mikono miwili. Naomba vijana mnisaidie kumleta kwenu Jacobo Mkweche.
Vigelegele.
Wewe.
Ai,
Sijasikia vigelegele.
Sioni haya kusema ya kwamba ni wewe.
Mataifa wote wajue kwamba wewe. Sioni haya kusema kwamba ni wewe. Hata mataifa wote wajue kwamba wewe. Sioni haya
Mimi ni Mungu wa ajabu, anayofanya kwangu wewe ni mambo ya
ajabu.
Sioni haya kusema kwamba ni wewe. Hata mataifa wote wajue kwamba wewe.
Amen. Asante. Haleluya. Sijasikia vigelegele kina dada, mama. Mwanangu nice, hapo ni sawa uliko. Umeongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya. Na inawezekana unajiuliza moyoni mwako, sisi tutaendelea kuwaombea, lakini nyinyi kazi yenu ni kulinda ushuhuda. Mwanangu Zakia, shetani hajaenda likizo. Unanielewa? Mnaweza kutangaza uchumba hapa, ndoa isitokee. Chochote kinaweza kutokea, lakini tukimuhusisha Mungu kila kitu kinawezekana. Jambo zuri, nina hakika mwanangu, nilikuuliza na wewe nikauliza, mkaniambia mnapendana. Kwa hiyo kwa ajili hiyo mmehiari wenyewe, hamjalazimishwa. Na kwa ajili hiyo nikasema swala la safari ya ndoa linaanzia madhabahuni kwa Bwana. Na tunamshukuru Mungu, mpo na wanangu hawa pembeni, hawa ni watumishi wa Mungu.
Watawashauri, watawatia moyo, watawaombea, na kwa ajili hiyo mkamilishe safari yenu takatifu ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nao tukio linalofuata hivi sasa, tunaomba hiyo pete hapa tuiombee, alafu watumishi wa Mungu wote tuje mahali hapa tuweke mikono juu ya pete hii tuiombee, alafu wanangu waweze kuvalishana. Tukimbie chapu watumishi wa Mungu. Dr. Muda, Dr. Musa anaangalia Musa. Dr. Muda anaangalia Musa. Dr. Musa anaangalia Muda. Tunyoshe mkono hapa tunapoenda kuomba kwa ajili ya hii pete. Pastor Boaz utatuongoza.
Tuombe. Baba mtakatifu uliye juu, asante kwa uaminifu wako. Tazama Bwana, kwa nia moja na mikono yetu kwa pamoja tumeweka juu ya pete hizi ishara ya mshikamano, ishara ya umoja kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao leo Bwana wanaingia katika hatua ya uchumba. Tunaomba Mungu kahusike tangu mwanzo mpaka mwisho wa safari hii. Tunazitakasa pete hizi kwa damu ya Yesu Kristo, zikawe ni mema na mafanikio na baraka kwao. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Naomba sasa mwanangu utasaidia kuwafungulia hiyo, alafu wapatie, watavalishana pete kwa namna ambayo wao wanapenda kuvalishana. Tafadhali karibuni kwa ajili ya zoezi hilo la kuvalishana pete. Haya, naomba ukae mwe mnaangaliana. Ehe, very good, safi. Haya, kazi kwako mwanangu Jacob, kwa vile ambavyo moyo wako unakuongoza kufanya, vidole viko hapo, naomba umvalishe mwanangu Zakia pete hiyo ya uchumba. Wapi makofi na vigelegele? Sijasikia makofi na vigelegele. Haleluya! Wekeni hapa mikono yenu miwili. Bwana Yesu, ninawaombea watoto wako hawa. Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, ukahusike kwenye maisha yao, walinde, watunze, watetee. Ninakataa kila mpango wa adui kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninawaweka huru kuelekea kwenye safari ya ndoa takatifu. Nawe Mungu ukathibitishe maneno ya mtumishi wako, ukainue watu watakaosimama nao kuwafanikisha katika hatua ya ndoa takatifu wanayoianza leo hiyo safari. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba tugeukie kanisa, tuwageukie watu wa Mungu. Watu wa Mungu nisikilizeni. Kanisa hili tumefundishwa upendo. Sema upendo. Sasa mtu wa Mungu, inawezekana umekuja angalau na 1,000, 2,000, kazawaida kaenda kokote, au unainuka tu unakuja unawapongeza, unawatakia kila laheri kwenye safari ya ndoa takatifu, na jambo hilo linakuwa jema. Sema amen. Na kwa ajili hiyo niombe sasa, wanangu, natafuta tunyimbo tule tuzuri, wakati watu wa Mungu tunakuja kuwapongeza wanetu ambao siku ya leo wameianza safari ya ndoa takatifu. Lakini nimeambiwa pia Free Choir wanayo zawadi. Tuanze kuwakaribisha Free Choir waje, alafu tutawakaribisha washirika wote kwa ujumla kuweza kuja na zawadi. Tafadhali waimbaji mnatuongoza au studio anatuongoza? Yote sawa.